Kutoka nje na kusema. Wanaume wengi wanaogopa kutoka nje kusema kwamba wake zao wanawapiga. Na mimi nakwambia leo wako wanaume chungu nzima wanapigwa lakini hawasemi. Sasa kwako wewe kutoka nje kama mwanamume na kusema kwamba jamani, nimechoka kupigwa, mpaka umetoka nyumbani kwako na umemwacha mke wako na watoto, umefanya jambo la busara sana. Lakini swali na kuuliza la kwanza, mbona wapigwa?
Ndio nashindwa sasa hivi.
Yaani inaanzanga tu, yani hakuna ati sababu kuna mahali umemkera ama kitu kama hiyo.
Najua
Mm.
nikitoka nje tafuta nikuje kitu kama saa 2 hivi.
Eh.
Ananiambia tumechelewa, sijui ulikuwa wapi.
Eh.
Anaanza hapo vurugu na sijui nilikuja kukosea wapi hadi akaniweza.
Na hebu nikuulize Leonard, wakati anapokupiga na kupiga mbele ya watoto?
Kabisa, tuko na watoto watatu tuijui wengi.
Oh, mko na watoto watatu. Na kwani mmekuwa pamoja kwa muda gani na huyu mke wako?
Kama 10 years sasa.
10 years. Na hii shida ilianza lini? Mkiwa kitambo ilikuwa mlikuwa sawa ama ni kutoka kitambo?
Ilikuwa sawa, ni venye kuna mtoto, unajua kuna mtoto tulizaa.
Mhm.
Nikashuku ni kama si wangu, ndio nikamuuliza.
Okay.
Ndio akaanza hasira kuanzia siku hiyo.
Oh, sasa ulikuja kugundua yule mtoto bado si wako ama ni wako?
Si wangu kabisa.
Ni wako.
Si wangu.
Oh, si wako. Na yuko kati ya hawa watatu ambayo umesema?
Yako.
Oh, kwa hivyo umekuwa ukitunza huyu mtoto na unamshughulikia kama baba yake.
Mimi niliachana tu, sikuwa najali hiyo kwa sababu nilisema mtoto ni mtoto.
Yes.
Nikamtunza tu kama ni wangu.
Leonard, unafanya kazi?
Nafanya kazi kidogo kidogo tu hivi.
Na wewe ndio unalipa rent na chakula unanunua na kila kitu unafanya pale nyumbani, majukumu yako kama mwanamume.
Ni kwetu tu ndio anaishi shamba yetu sasa.
Oh.
Riziki ni kushughulika chakula.
Oh, lakini hizi vitu zingine unashughulika kama ni chakula, watoto kwenda shule na vitu kama hizo unashughulika. Sasa hebu nikuulize Leonard, umejaribu labda kukaa chini labda na wazee ama wazazi muweze kutatua jambo hili?
Lakini hasikii.
Aski.
Na nikuulize Leonard, una miaka mingapi?
Niko na 27 na sasa.
27. Na yeye ana miaka mingapi?
Na yeye
Niko na 25.
25.
Unajua nitakuuliza hili swali lakini najua si swali zuri sana, na swali sijui nitaliita ni swali moja la mbona nakuvunja? Nataka tu niulize jamani, maanake hili swali najua watu wengi wanajiuliza.
Mm. Mm.
Mbona anakuvunja Leonard? Yaani anakulemea vipi mwanamke mwenye miaka 25 na wewe una miaka 27, bibi yako anakulemea vipi, anakupiga wewe?
Nimeshindwa.
Wewe haumwezi, ana nguvu kukushinda?
Yaani
Sijui bwana, nikikuja sijui nimeregea.
Umelegea?
Sijui ni pahali sasa nimekuja nikaribu.
Ama wewe ni mlevi kupindukia?
Hapana, hata situmii hizo dawa.
oh, utumie hata kinywaji. Ai!
Ama yeye ni kibonge sana, ameenda karate, anafanya mazoezi ya boxing.
Ama ako na mwili kubwa.
Unajua nilimheshimu sana hata sijui akazidi sasa.
Ulimheshimu sana. Okay.
Sasa Leonard, hebu niulize, sasa hii bado uko hapo hapo nyumbani ama umehama tayari?
Ndio nakuja hapa mchana, sikuji usiku, nakuja tu mchana kama nikikuja usiku ndio anaanza sasa hiyo kitu.
Oh, kwa hivyo mchana unakuja unatembelea watoto alafu usiku unaenda.
Imebidi sasa hata nimemtafuta mwingine hapo kando.
Eh.
Ndio at least anipee furaha kiasi.
Oh, umepata mtu. Na sasa hebu nikuulize, sasa hii unaishi wapi?
Naishi Narok.
Oh, unaishi Narok.
Na yeye pia yuko tu pale pale Narok.
Ako hapo hapo.
Oh, lakini hamuishi pamoja sahi.
Hapana.
Yeye anaishi kwa boma lenu.
Anaishi boma yetu.
Hebu nikuulize Leonard, kwa hii boma yenyu ni nani yuko? Wazazi wako wako?
Wako mbali kiasi.
Oh, kwa hivyo wakati unapovunjwa hawa hawasikii. Wakati anapokupiga hawasikii hiyo vurugu wazazi wako?
Hawako.
Oh, kwa hivyo hakuna mtu mwingine pale kwa boma yenu. Wewe ndo first born kwa boma yenu?
Kuna basketball lakini anaishi boma.
Wewe ni first born, second born ama wewe ni?
Ni second born sasa.
Oh, second born. Sawa Leonard, usijali, ujitie moyo.
Tunarudi.
Tuko hapa kwa ajili yako, tutazungumza, tutaweza kutatua, na usifikiri hii shida ni yako peke yako. Wanaume wengi sana wanapitia kile ambacho unapitia.
Haya.
Asante sana.
Asante sana na tutajaribu kadri ya uwezo wetu. Msikilizaji, ndo barua ya milele asubuhi ya leo.
Wa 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 wa
Ndo barua ya milele asubuhi ya leo. Leonard amefunguka na amesema ukweli wake wote. Yuko nyumbani na bibi yake anampiga karibu kila siku mpaka ametoroka nyumba.
Mwakideu
Tena huyu bibi amemzalia mtoto wa nje mmoja na bado anampiga na anaishi kwa boma lao na Leonard amechoka, ametoka nyumbani sasa anakuja asubuhi asubuhi kama bibi hayuko.
na baada amemchukua. Hey. Leonard alioa satani. Huyu ni satani bilisi gulis obel sibut.
Wanaume tunapitia hilo.
Obel sibut.
Wanaume tunapitia mengi, tunaumia katika ndoa.
Yani huyu mwanamke uende utoe upate mimba ya nje uletee huyu jamaa, na bado huyu jamaa umesikia amesema tuko na watoto watatu, hajasema tuko na wawili.
Ndio. Ndio.
Bado anaweka yule mtoto mwingine kwa hesabu yake.
Ndio.
Yule jamaa anahakikisha ya kwamba familia yake inakula, anahakikisha ya kwamba school fees inalipwa, na bado jamani, ni shida gani hii ambayo inaweza kuwa kubwa sana mpaka mwezi kuitatua? Lazima mtatue tu na dondi.
Nataka leo wanaume wafunguke.
So
Nataka leo wanaume wafunguke. Wanaume ambao katika shida kama hii wamshauri Leonard kabisa.
Mwakideu, hizi ni vitu mnapitia kabisa.
Unasema nini Awilo? Mimi saa nyingine nakuja hapa unaniona macho yangu yako red, unafikiri huwa ni nini?
Si unaniambianga oh, kichwa yako inakuuma, oh, hukulala vizuri.
Unasikia kichwa nauma vizuri, sijalala,
Saa zingine nakuona umekuja na polne kumefunika singo, kumbe umegwarwa.
nimefunika shingo kabisa isionekane. Saa nyingine nimevaa kofia imenifunika funika.
Lakini yule mke wako anakaa
Sasa huyo ndo sasa ana ngumi kabisa.
malkia kabisa.
Kwanza ngumi yake ya kushoto Awilo, ngumi yake ya kushoto.